Wazee wetu madereva wa roli, mama wetu wanaopika viazi vya karai kando kando ya barabara wakiuzia watu hawa, leo wamefunga biashara kwa sababu bandari ni ya watu watatu. Reli, barabara ya reli imeondolewa hapa, imepelekwa mpaka kwa shamba ya mtu binafsi. Watu wa Naivasha hawafaidiki na reli, imeenda kwa shamba ya mtu binafsi. Leo mzigo ukikuja hapa inakuja kwa meli, ikifika hapa eti mzigo wako we mpwani, badali uchukue hapa iende Nairobi uregeshewe. Hasara gani hiyo? MTAUAWA, mtamalizwa, kizazi cha malizwa. Amkeni, kumekucha. Nilipokuwa nikileta mswada katika bunge la taifa kuhusiana na bandari hiyo, nikitaka kumfuta kazi waziri wa uchukuzi Bwana James Macharia kwa kuchukua mali ya ardhi, mali ya wapwani na kutaka kuipeleka huko. Maana katiba ya Kenya inasema vizuri sana, katika kila kaunti nguvu kazi ya kaunti hiyo 70% ni wakazi wa eneo hilo. 70%, 70%. Na naposema wakazi namaanisha Wakikuyu, Wajaluo, Wakamba, Wadigo, Waarabu, Waswahili, Waturkana, Wamasai. Kabila zote zile ziko hapa pwani zinajumuisha 70%. Wapewe kazi watoto wetu. Leo Kilifi MCAs wanatolewa kule Nyanza, wanaletwa kuwa ma MCA hapa kutunga sheria yenyu, na hawajui sheria zenyu ni zipi. Nionyeshe Katana ama Karisa ambaye ni MCA kule Kisumu. Nionyeshe Abdalla ambaye ni MCA kule Nyeri. Wajinga ndio? Wajinga ndio? Nilipochukua hizo signatures, Raila Odinga aliambia wabunge wote wa ODM, msijaribu kutia sahihi kwa sababu mimi niko ndani ya serikali ninakula minofu. Watu ya pwani tutawadanganya vile tumezoea kuwadanganya. Wabunge wa ODM wakakataa kunitilia sahihi. Leo Macharia angekuwa nje, bandari tungeikomboa. Walikataa. Jana walikuwa hapa mzee Raila Odinga, Ali Hassan Joho, wakikuja kuambia tena tibim tialala. Kisha hawa wanakuja kutupangia sasa governor na kutuambia yeye pia anataka urais, lakini yeye si rais wa wanyonge. Yeye ni rais wa matajiri 10. Anateuliwa ili alinde mali ya wizi, mali ya umma ambayo imekaliwa na hawa watu 10 kimabavu. Wanaogopa Simba na mwanaye, wanajua tukiingia na kuunda serikali, wapwani mtapata ardhi yenyu, wapwani mtapata bandari yenyu. Wakiingia wao tena, wacha bandari sasa, mtakimbizwa kukimbizwa vizuri kama baskeli ya wizi. Project unapewa uongozi na matajiri 10 kwa sababu wale matajiri wameiba. Wale wote wanaotoa hizo pesa za kumlinda wamechukua ardhi zenyu hapa. Wao ndio wako na biashara katika bandari hii, wamechukua. Wanaweka project ili waweze kulinda mali yao na wazidi kuiba zaidi. Sisi tuna project ya mtu mmoja peke yake. Wananchi wa Kenya wote katika Jamhuri ya Kenya watafanya maamuzi ya kuweka project wao William Samoei Ruto 2022.